Akizungumza jijini Dodoma, afisa wa sheria wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu EUPHRASIA PERAGIUS amesema kutokana na watu wengi kuelemewa na malalamiko hayo, kituo kimejipanga kuwapa msaada zaidi wa kisheria.
Matatizo wengi kwa wateja ambao wanakuja kituoni ni mara nyingi migogoro ya ardhi, masuala ya ndoa na masuala ya mirathi ndo yako mengi sana kuliko kesi nyingine. Kwa hiyo katika hilo tumejikita kuwasaidia ipasavyo. Ukiachana na mirathi, migogoro ya ardhi na masuala ya ndoa, pia tunajishughulisha katika kusaidia masuala ya madai, jinai, kazi na ajira na masuala ya haki za mtoto pia.
Sasa sisi hapa tuko kwa ajili ya kutoa elimu na kuambia kuhusiana na haki pamoja na wajibu wa kisheria kuhusiana na nini kifanyike wanapokuwepo katika eneo la kazi ili waweze kuzuia ajali pamoja na magonjwa yanayotokana na kazi. Sasa tukiangalia katika maeneo ya kazi, wafanyakazi wengi wanaathirika kutokana na vihatarishi mbalimbali. Wengine wanafahamu lakini wengine hawafahamu kuhusiana na vihatarishi ambavyo vinaleta madhara kuhusiana na kazi wanazozifanya. Sasa sisi tunatoa elimu kuhusiana na kuvifahamu kwanza vihatarishi, lakini nini kifanyike katika kudhibiti ama kuzuia vihatarishi hivyo ambavyo vinatokana na kazi zinazofanyika. Lengo ni kujenga utamaduni wa wafanyakazi na waajiri kuzingatia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, lakini kwa kuzingatia sheria iliyopo.
Naye afisa wa sheria wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini Rita EMMANUELA MWINGIRA amesema wanatoa elimu kwa taasisi ambazo bado hazijafanya marekebisho ya katiba.
Tunatoa elimu maanake tulitoa tangazo la kufanya marekebisho ya katiba katika hizo bodi ya wadhamini. Tangazo lilitoka tarehe 25 Julai 2022. Kwa hiyo tuko hapa pia kutoa elimu kwa zile taasisi ambazo bado hazijafanya marekebisho ya katiba, lakini pia tumeboresha huduma zetu. Sasa tunatoa huduma katika usajili wa bodi ya wadhamini kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha bodi za wadhamini ambazo bado hazijaingia kutumia mfumo wetu, basi tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha jinsi gani au namna gani wanaweza kutumia mfumo na kupata huduma zinazohusiana na udhamini. Tunasema hii ni sheria ya usajili wa vizazi na vifo, sura namba 108. Hii sheria inamtaka mwananchi kufanya mabadiliko ya jina akiwa na umri chini ya miaka 18. Akizidi miaka 18 na kuendelea hawezi kufanya mabadiliko ya jina. Zaidi zaidi atafanya marekebisho ya jina. Kwa mfano mimi ninaitwa labda Emanuela yenye double M, lakini kwenye cheti changu cha kuzaliwa imeandikwa single M. Kwa hiyo yale mabadiliko ninaweza, marekebisho haya naweza nikafanya, lakini sio kutoa jina langu la Emanuela kuweka Grace, hiyo haiwezekani. Ndio maana umeona hapa mteja tumuelekeza kwa kuwa tayari alishapita ule umri wa miaka 18 na tayari ameshasoma huko vyeti vyake vyote vya shule, vitambulisho vya NIDA na vitambulisho vyake vingine vyote vinasoma yale majina yake ya awali. Hawezi kufanya mabadiliko kwenye cheti cha kuzaliwa tu. Kwanza hii mwenyewe anajitengenezea bomu katika maisha yake. Atakuwa
Maadhimisho ya wiki ya sheria kitaifa mwaka huu yanafanyika jijini Dodoma na anayetarajia kufunga ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.